Kwenye kikao na wanahabari katika kaunti ya Samburu, shirika la kijamii la kulinda misitu ya kaunti ya Samburu la Kirisia CFA limepinga vikali mwongozo mpya wa waziri wa mazingira nchini Soipan Tuya kupiga marufuku kuwalisha mifugo katika misitu nchini. Kulingana na shirika hili la kijamii, linadai hatua hiyo ni ya kuwakandamiza wafugaji nchini wanaotegemea misitu kuwalisha mifugo wao.
As pastoralist communities tunapinga jambo hilo kwa sababu sisi mostly tuna depend on livestock ambayo it is the only source of livelihood hapa Samburu.
Kama sisi wa jamii ya Wasamburu, we are one of the pastoralist communities ambaye tunategemea sisi, hakuna our livelihood ni mambo na ufugaji, mambo na ng'ombe, mambo na mbuzi, mambo na ngamia, na sisi faida yetu tunapata hapo.
Ninaomba CS wetu ya kuwa tukishawasha kuchunga forest, kuchunga ng'ombe ndani ya forest ni shida kubwa kwetu.
Shirika hili aidha limefichua kuwa kuna mfumo ambao limekuwa likitumia katika kufanikisha kuwalisha mifugo katika misitu. Mfumo huu ukimpa kila mfugaji fursa ya kufanikisha malisho ya mifugo katika msitu wa Kirisia.
Tuko na grazing committee ambayo tumekuwa tukifanya kazi mzuri sana kuhifadhi msitu yetu. Tumekuwa tukitenga sehemu ambayo itakuliwa na mifugo wakati kutakuwa na kiangazi. So kwetu tunaona kama grazing si changamoto kwetu, ni kitu ambayo tunaweza fanya. Mahali ilipandwa miti, tuko mstari wa mbele kuhifadhi miti hizo hadi zitakapokuwa.
Kadhalika, shirika hili la kijamii limemtaka Waziri Soipan Tuya kubadili msimamo huo na kushiriki kikao na mashirika ya kijamii ya kulinda misitu nchini ili kuona kuwa ni jinsi gani watafikia mikakati iliyo kabambe itakayohakikisha kwamba wafugaji hawaathiriki.
Ni mpangilio tu ya wazee, ndio mimi ningehimiza minister wetu aketi chini na ahusishe CFS wakati ile anaweza fanya decisions, kwa sababu decisions zingine zitaweza kuja ituletee pia sisi kama CFA shida, kwa sababu saa hiyo ukiambia mtu ambaye ni pastoralist huwezi chunga ng'ombe yake kwa misitu, ni kama unamwambia huwezi kula leo na huwezi kula kesho.
Yale tunaomba tu minister, wasee wa kamati ya nyasi grazing, bado tu tunafanya hiyo kazi kuangalia kwamba forest haiwezi haribika, haiwezi haribiwa. Na sasa tukisema pengine watu sasa watoke ya kwamba wanasukumwa na nguvu, itakuwako tu na shida.
Mwongozo wake Waziri Soipan Tuya ni mwongozo anaohisi kuwa utasaidia kwa pakubwa katika kulinda misitu nchini na kukabili mabadiliko ya tabia nchi. Bonface Barasa, Runinga Citizen, msitu wa Kirisia, gatuzi la Samburu.